La marangi mingi, the coat of many colors. Unaweza iandika kichwa ingine, God's favor and destiny behind the scene. God's favor and destiny behind the scene. God's favor and destiny behind the scene. Behind the scene. Naomba nikasomewa neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo 37 kutoka mstari wa 3. Naomba tu kama itawezekana nisomewe mistari yote tu kwa haraka, sio mingi, ni only 8 verses, na ni vizuri tukaweze kuisoma kwa pamoja. Genesis chapter number 37 from verse 3 to 11.
Twende pamoja. Kitabu ni Mwanzo, mlango ni wa 37, soma kuanzia mstari wa 11, mstari wa 3 mpaka 11. Genesis 37 verse 3 to verse 11. Maandiko yanasema, naamini tuko pamoja. Genesis 37 verse 3 to 11. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, na wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nje? 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Baba, ni asante kwa neno lako, tuko mbele zako, tulishe sawasawa na vile ulikuwa umeitayarisha kwa utukufu wa jina lako, tunaomba na kuamini. Amen. Neno la Mungu linaongea juu ya watoto ambao walikuwa wa Yakobo, ambao walikuwa watoto 12, Yosefu akiwa mmoja wao. Na Yosefu ama Yusufu alikuwa mmoja wa wana wale wa Yakobo. Na ukisoma utangulizi wake mahali hiyo 37 inasema, utapata ya kwamba ili Yosefu aanze kutumika, Na waweze kujua kuna kitu tofauti kiko ndani yake. Alikuwa kijana wa 17 years ambaye Mungu alitaka kuonyeshana destiny yake ama mwisho wake vile utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nimesema, kichwa cha ujumbe ni ya kwamba God's favor and destiny behind the scene, ni kumaanisha ya kwamba Yosefu destiny yake ilikuwa kubwa sana, lakini haikuwa inaonekana. Bwana asifiwe. Destiny yake ilikuwa kubwa sana na ilikuwa imefichwa kiwango cha baba yake, mama yake, ndugu zake hawangeweza kuielewa kwa wakati ule. Na ukisoma hapo, tumesoma na uifuatilie vizuri, utapata ya kwamba ilifika wakati baba yake akaweza kudhihirisha wazi ya kwamba anapenda Yusufu kuliko watoto wale wengine. Na ndio maana pale maandiko imetuambia ya kwamba akaweza kumshonea nguo ambayo ilikuwa ya rangi mingi mingi. Maandiko imetuambia, anaendelea kuelezea mahali tumesoma, na maandiko imetuambia ya kwamba wakati Yosefu aliweza kushonewa ile nguo, ndugu zao waliweza kumchukia. Na walipomchukia wakawa sasa wanaona baba yao anampenda sana kuliko wao, wakawa wameweka chuki katika mioyo yao kiwango mpaka cha kumwonyesha hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Na ilifika kiwango Yusufu akaota ndoto mara ya kwanza na hata mara ya pili. Na ndoto hizo zote ninashukuru Mungu kwa sababu ndugu zao kwa ndoto ya kwanza waliweza kuielewa ya kwamba walikuwa wanafunga ngano na ile kifungo cha Yosefu kikaweza kusimama na hizi zingine zikiwa chini, zote zikainamia. Hii kifungo ilikuwa yake, alikuwa amefunga ya ngano. Na ndoto ya pili maandiko imetuambia ya kwamba akaota nyota, akaota jua, akaota stars, moon zikiwa zimeinama. Mungu wangu, Bwana Yesu asifiwe. Zikiwa zinamuinamia. Na baba yake alipopata ile ripoti akamuuliza, unataka kumaanisha mimi baba, mama yako na pia ndugu zako watakuinamia? Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu maandiko imetuambia ikimalizia 11, lakini Yakobo akaweka hiyo neno kwa roho yake. Kwa hivyo Yakobo kuna kitu alijua tofauti cha mtoto wake Yusufu kile akikuwa na watoto wale wengine.
Amen.
Na kutoka pale sasa chuki ya ndugu zake ikawa iko juu sana, kwa sababu wameweza kuona hii ndoto Yusufu anaota ni kama kuna wakati mmoja atakuwa juu yao na atakuwa anawatawala. Lakini kwa sababu ya chuki, maandiko ukisoma ukiendelea hapo chini utapata ya kwamba walipanga vile watatamatisha maisha yake. Bwana apewe sifa. Basi unaposoma hilo neno utaelewa ya kwamba Mungu alikuwa ameileta katika viche ya macho ya watu destiny ama hatima ya Yosefu ikiwa ya kiwango cha juu sana, kiwango kile ambacho hawangeweza kuelewa kwa wakati huu. Lakini kuna kitu walijua kupitia kwa hii ndoto, hizi ndoto aliota, wakajua ya kwamba huyu jamaa kuna kitu ambacho kitatendeka na ili akaweze kuwa anatutawala. Hivyo basi siku moja akatumwa na baba yao aweze kuwapelekea chakula. Na maandiko inatuambia kwamba alipopeleka chakula wakapanga kumtamatisha, wakapanga kummaliza. Kwa nini walikuwa wanakumaliza? Kwa nini walikuwa wanataka kuua Yosefu? Ni kwa sababu walijua destiny ya Yosefu ni kubwa sana. Walijua ya kwamba maisha ya Yosefu iko kiwango cha juu sana kuliko chao. Walijua ya kwamba destiny ya Yosefu itakuwa ya kiwango cha juu, kiwango cha kuwa wakati mmoja ataweza kuwatawala. Hivyo basi, kwa sababu walikuwa wakubwa wote kuliko yeye, wakapanga kummaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba baba yake alipomshonea hii nguo ya rangi mingi mingi, ilikuwa ina signify ama ilikuwa inaleta maana ya Wake haungeonekana. Bwana asifiwe. Hivyo basi nguo ile baba yake alimshonea, aliongozwa na Mungu sana, kwa sababu hiyo nguo ilikuwa ya makala mingi mingi. Na ukiangalia utapata ya kwamba maisha ya Yosefu ilikuwa ya vita mingi mingi. Utapata ya kwamba maisha ya Yosefu hata kama vita ilikuwa mingi mingi, ushindi ulikuwa mwingi mwingi. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na favor ya ajabu yenye haingeweza kuonekana na macho ya kawaida. Naamini ya kwamba ninaenda na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Roho Bwana akawa ananizungumzia na ananiambia ya kwamba katika maisha yetu kila mmoja wetu, naomba nitengeneze hiyo mic, kila mmoja wetu ako na destiny yake tofauti na yule mwingine. Hakuna yule ambaye destiny yake inafanana na ya mwingine. Na cha kushangaza ni ya kwamba wengine wako na destiny kubwa kuliko wengine, lakini yote imepangwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa anachukia ndugu zake Yosefu. Hakuwa anapenda Yosefu kuliko ndugu zake, lakini alijua Yosefu siku moja atatumika ni kwa ajili ya msaada wa ndugu zake na familia yao. Hivyo basi akamweka destiny yake ikiwa juu sana, ili akaweze kuinuliwa kiwango cha hao wakati mmoja wataweza kusaidika. Bwana asifiwe. Hivyo basi ukiangalia undani wa hii nguo ambayo ilikuwa na Yosefu, utapata ya kwamba kitu moja ilikuwa na favor. Haleluya. Ilikuwa na favor, ilikuwa na uvutio fulani, chendi cha Ngai. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwamba hii nguo alikuwa ameshonewa na baba yake. Baba yake aliweza kujua kuna favor fulani Josefu ako nayo ambayo haina watoto wale wengine. Aliweza kukuelewa vizuri ya kwamba favor ile ambayo Yosefu alikuwa nayo haingeweza kueleweka ama ndugu zake hawangeweza kuielewa. Hivyo basi kuleta utofauti wake na ndugu wale wengine, ndio maana akamtengenezea hiyo nguo kumaanisha favor. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jambo la pili, inamaanisha identity ya wito. Haleluya. Ilikuwa inamaanisha kutambulika kwake ya kwamba yeye ameitwa na kuna wito ndani yake. Haleluya. Naendelea kukuelezea maana ya hii nguo ambayo Yosefu alikuwa ametengenezewa. Na utapata ya kwamba Yosefu katika ujana wake alikuwa ametengwa. He was set apart. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna destiny fulani ambayo anafaa kuikamilisha. Ni kumaanisha ya kwamba destiny yake ilikuwa imetengwa katika njia ya kiungu, vile ambavyo hata ikijaribu kuharibiwa hakuna yeyote angeweza kuimaliza. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba Joseph katika nguo hili lake alikuwa ameivaa, haikuwa tu nguo ya kuonekana na macho, lakini ilikuwa na maana ya rohoni sana ambayo aliibeba na akaenenda pamoja nayo, hata kama kuna wakati ilifika ikatolewa na ikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nguo alikuwa ametengenezewa na baba yake, inamaanisha rejection and jealousy. Haleluya. Kukataliwa na pia wivu. Alipovaa ile nguo, hapo ndipo wivu wa ndugu yao ulianza. Kabla hajavaa ile nguo hakuwa ameota ndoto, lakini the moment alivaa ile nguo, hapo ndipo sasa ndugu zake wakaanza kumkasirikia, wakaanza kumchukia, wakaanza kumkataa. Ni kwa sababu ile nguo ilileta uvutio wa kuonekana ukubwa wa Mungu ulio ndani yake, na watu wakaanza kusikia wivu juu yake. Praise the living God. Ni kumaanisha kwamba hii nguo Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kama iko hivyo, maandiko inatuambia ya kwamba alipopelekea ndugu zake chakula, waliweza kupanga njama ya kumuua, lakini kwa bahati nzuri kupitia kwa firstborn wao akaweza kuwaambia sio vizuri, na kijana wao third akaweza kunusuru maisha yake, na kutoka hapo Joseph akaweza kuuzwa akaenda nchi nyingine. Na hivyo ndivyo maisha yake iliponea. Kwa nini? Kwa sababu destiny yake kulingana na vile Mungu alikuwa ameipanga haikuwa imalizwe na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisoma kwa undani utapata ya kwamba walipoona wamemumalizia, walipoona hiyo yote imeisha, walitosheka na wakapelekea baba yao report. Kwa ile nguo ilikuwa ya marangi mingi mingi, wakachinja kondoo, wakaitumbukiza kwa damu, wakapelekea baba yake kama ishara ya mtoto wao amekufa, hayuko. Lakini cha ukweli ni ya kwamba Yosefu alikuwa amehifadhiwa kwa sababu ya destiny yake kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi katika maisha yetu ya kikawaida, kila mmoja wetu nimesema ako na destiny. Na katika ile destiny yake ambayo ako nayo, hakuna destiny kubwa ama ndogo ambayo shetani apingangi. Jisika hapo mundu kuumbiwa. Nimesema ya kwamba katika maisha yetu kila mmoja ako na hatima yake, ako na mwanzo wake, na kuna vile Mungu amepanga akamalizie vizuri. Hivyo basi akiwa amepanga akamalizie vizuri, katikati ya hapa maisha imeanza na mahali pale ambapo utamalizia, hapa katikati kuna mambo mengi utapatana nayo ambayo ni ya kumaliza hiyo destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu aliweza kukutana nayo, na alipokutana nayo, Mungu ambaye alikuwa ametangaza ya kwamba siku moja ndugu wake, baba yake watamuinamia, siku moja ilitimia. Ni kumaanisha ya kwamba kile Mungu amekuahidia, kama utakaa ukiwa mwaminifu kwa huyo Mungu, hana budi ya kukufikisha. Hata kama utapitia changamoto za kusikia umeisha, hata kama utapitia changamoto za kusikia ni kama hautaendelea tena, ukweli ni ya kwamba yule ambaye ameweka ile destiny yako ni mwaminifu wa kuipeleka, aisimamishe mpaka kusudi lake likaweze kutimia. Praise the living God. Yosefu tunamuona vizuri sana akiwa katika maisha yake, apendwi na ndugu zake. Ndugu zake wanatafuta kumumaliza, ndugu zake wanatafuta vile watamumaliza, lakini naye Mungu anatafuta njia ile kusudi lake litatimia. Ni kwa sababu hakuwa awasaidie. Akiwa katika boma ya baba yake, alikuwa lazima auzwe Egypt, aende akae huko kwa Potiphar, ili siku moja aweze kunasua nyumba ya baba yake. Praise the living God. Favor behind the scene. Kitu iko hapo nyuma ambacho hakionekani na watu ambacho hawakielewi, lakini Mungu anakielewa. Anasababisha hao ndugu zake wamchukie. Hivyo basi, kama hakungekuwa chuki ambacho ndugu zake wangemchukia, Joseph angekuwa mahali alikuwa, lakini Mungu alitengeneza ili aweze kutoka nchi yao aende na huko kwa Potiphar, ili siku moja akaweze.
Tumeambiwa kuna destiny na tunaelewa kuna destiny. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku ingine hapa, ningesoma immediately theology wakati nilimaliza form 4, lakini ikachukua almost 20 years kwa sababu destiny ya Mungu ilikuwa wakati huo. Ningesoma wakati huo haingefanyika kusudi la Mungu, lakini Mungu alitumia hiyo ikawa njia yangu ya kuanza kumtumikia. Hivyo basi, tusipoelewa vile njia za Mungu zinakuanga, itafika mahali tusikie tumechoka, tusikie tumechukiwa, tusikie hatuna nguvu, tusikie kukenjeliwa, tusikie hatufai na tukose kuendelea. Lakini tukisimama kama Yosefu, hata kama tutauzwa wapi, hata kama tutaingia kwa shimo gani, aliyeshika destiny yetu lazima atatubeba, lazima atatuongoza, lazima tutaingia ndani. Hivyo basi tukiingia pale, lazima kusudi lake likatimie. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeyote ambaye destiny yake ni kubwa, ako na favor, ako na kibali. Bwana asifiwe. Ako na favor ya Mungu. Favor ya Mungu ilifanya Josefu alipoenda kwa Potifa akapewa usimamizi wa boma yake. Haleluya. Alipowekelewa na bibi wa Potifa akaingizwa prison, akapewa usimamizi wa wale wengine wafungwa. Alipotoka hapo akarudishwa kwa Potiphar, akaenda akainterpret ndoto, akaambiwa wewe ndio utasimamia hii mambo yote unatuambia ya machakula ya kuweka kwa miaka 7, kwa sababu kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Wewe hii maono ndio uko nayo, wewe ndio utashikilia, kwa sababu favor ya Mungu ilikuwa pamoja na yeye. Hivyo basi favor ya Mungu ikiwa pamoja nasi, mahali popote tutauzwa, mahali popote tutatupwa, mahali popote tutaanguka, tutasimama na kusudi la Mungu litaweza kutimia katika maisha yetu, kwa sababu Mungu aliweza kuelewa vizuri sana. Lazima Joseph angetoka kwao aende nchi nyingine. Lakini wakati mwingine tunapitianga mapito kidogo tu kidogo tu, tunasema wacha ikae, wacha ikae, itakaa, lakini destiny yako itakaa hivyo huko. Ndio utasema wacha ikae, wacha ikae, lakini ile destiny Mungu amekuwekea hautawahi fikia, utasimama hapo huko. Hivyo basi, kama unataka kufikia destiny yako, utakubali rejection, utakubali kukataliwa, utakubali kuchekelewa, utakubali kutusiwa, utakubali kudhihakiwa, hata utakubali kuwekelewa mambo mabaya, utakubali kuumizwa roho, utavumilia hayo yote kwa sababu unajua destiny yako sio destiny tu ya kawaida, ni destiny ya kukupeleka kiwango kingine. Praise the living God. Ni kwa sababu kama Joseph angeweza kuelewa vizuri vile hao wanamchukia na yeye mwenyewe angipiganie. Hata wakati alitumwa kupeleka chakula, angeambia baba yake, baba, si unajua hao watu wananichukia, mimi sitawapelekea chakula. Lakini yeye alienda akijua chochote kinaweza tokea. Alienda akijua Mungu aliyemuonyesha siku moja watamuinamia, huyo Mungu ako pamoja na yeye. Ninajua kuna watu hapo walionyeshwa mambo yao makubwa sana. Wengine wakaonyeshwa sijui wakifanyika nini, wengine sijui wakaonyeshwa wakiwa na nini, wakaonyeshwa sijui ukimiliki nini, lakini mpaka saa hii haujawahi pata. Ni kwa sababu badala ya kuwork on to your destiny, badala ya kufanyia kazi mpaka ufikie destiny yako, ulikwazwa ukasimama, Lakini ujue ya kwamba destiny killers hawatakangi kujua kama uko na msaada wao. Hawatakangi kujua kama siku moja utasimama kwa nafasi. Lakini nikwambie ya kwamba Mungu ambaye ameshika destiny yako hivi, imejaa favor, imejaa kibali, imejaa ushindi. Ni wewe uchukua hatua towards your destiny.
Amen.
Chukua hatua towards your destiny. Chukua hatua towards your destiny. Kama amesema njia ndio hii, kubali kupitia kwa hiyo njia. Kama amesema mapito ndio haya, kubali kupitia katika hiyo mapito. Kama amesema barabara ndio hii, kubali kupitia kwa hiyo barabara, kwa sababu baada ya kupitia kwa barabara, huyo Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Kama hakuacha Josefu peke yake, hawezi akakuacha peke yako, atakushikilia. Wanapojua wamekumaliza, wanajua ya kwamba umeisha, kumbe wanakusongesha na mbele, kumbe wanakupeleka na mbele, kumbe wanakuweka hicho hiyo kiwango kingine. Simama mpendwa, na utangaze destiny yangu haiwezi ikamalizwa na mtu. Mahali ninafaa kwenda ndio ninafaa kwenda.
Amen.
Nikwambie kile ambacho kinafanyanga wahuduma wasiwahi songa na mbele ni kwa sababu ya hii kitu Josefu alipitia. Josefu alikataliwa, walisikia wivu. Josefu aliumizwa na kutusiwa, kaanza kubandikwa majina muoti wa ndoto, lakini haikumbadilisha Josefu kuendelea kungojea. Alielewa hatima yake ni kubwa sana. Elewa njia zako, elewa hatima yako. Ukielewa hiyo hatima yako, mwenye kukupea hiyo hatima atakuongoza, atakushikilia, atakubeba mikononi, atakuingiza katika nafasi yako. Na wakati mmoja watu watashuhudia na waseme, hakika hapa palikuwa na Mungu, hakika hapa palikuwa na Mungu, hakika hapa palikuwa na Mungu, kwa sababu hatima yako iko mikononi mwa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tulipokuja kuanzisha ministry mahali hapa, tuliangalia tukaona kama Josefu hatuoni mwisho, lakini tunajua kuna kitu tulikuwa tumeonyeshwa.
Oh yes.
Tuko na kitu tunajua, kama vile Josefu alikuwa anajua. Yeye alikuwa anajua vizuri sana, baba yangu na ndugu zangu wataniinamia. Yeye alikuwa anajua vizuri sana. Hivyo basi alifanyia hiyo kitu kazi, akiwekelewa anapita hiyo mtihani. Mke wa Potifa anamwekelea ya kwamba alikuwa anataka sijui kumfanya nini, anaruka huo mtihani, anapelekwa huko ndani, anapita huo mtihani, anakuwa sasa ndio kiongozi wa wale wengine. Anaondoka pale, anaenda kwa mfalme, anaenda anawekwa kiwango cha juu, kwa sababu alikuwa anajua kuna kitu ambacho aliambiliwa na lazima ikatendeke. Hivyo basi tulipokuja, tulikuja na kile tuliambiliwa ambacho lazima kitatendeke.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Na ndio maana ninakuanga na ujasiri nikijua ya kwamba kile niliambiwa kitatendeka lazima kikatendeke. Kama kwa Josefu kilitendeka baada ya 17 years, hata chako kitatendeka.
Amen.
Hata chako kitatendeka mpendwa. Hata chako kitatendeka.
Amen.
Simama na neno la Mungu na usimame kama Josefu na usisikie sauti ya mtu. Mtu akikutusi, hata akikuita jina ambalo ungependa kusikia, msamehe na ujue ya kwamba kumbe unanisongesha, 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 kwa sababu hii destiny sasa ni kama mpira.
Yes. Hey.
Haleluya!
Amen.
Hii ni kama mpira, lazima igongwe. Usipogonga mpira unasimama wapi? Lakini ili mpira iende kwa goal, inakuanga na wachezaji ambao lazima wang'ang'ane, kila mtu kwa goli yake. Haleluya!
Amen.
Nayo sababu ya destiny iko hivyo. Kuna watu wanapiga mpira ya kukurudisha na nyuma, lakini na wewe ng'ang'ana yako uendelee kuigonga na mbele, endelea kusongesha na mbele. Wakirudisha na nyuma, endelea kujenga, endelea kujenga.
Na lazima ugonge mpira wako ukielekea na huko.
Oh yes.
Usikubali mpira wako ukarudishwe na nyuma. Haleluya.
Amen.
Na ndiye ndio kwa mpira withoka wiweka. Hauko peke yako. Kuna opposition. Kuna opposition.
Yes.
Sasa mubila nduko timu ile, payela mundu uluitie na wakulisia. Lakini nakuwa timu ngapi? Timu mbili. Ile inakurudisha na nyuma ipeleke kwao, na wewe unasongesha ingie kwako. Kubali bolo yako, itazame mbele, itazame destiny yako. Angalia pale mbele, angalia hapo mbele. Wacha jicho lako liangalie pale, wacha jicho lako likae likiangalia mbele. Wacha kuangalia hivi. Ukiangalia hivi utasikia sauti, ukiangalia pale utasikia sauti, ukitazama hapa utaona vitu ambazo haziendi vizuri, lakini ukitazama pale utagol towards your destiny in the name of Jesus. Mungu na atusaidie wapendwa, kwa sababu wapendwa, hii mic timing ya kuchezea mbono hapa tu, hapa tu. Wewe sio mwimbaji, wewe si wa kwaya, wewe sio wa praise, wewe sio kiongozi, wewe sio muombezi, wewe sio mhubiri, uko hapo tu. Yaani umela kuona ukiabau habau tu, hakuna ile itaenda ipite iseme mimi nitagol. Mimi ni muombezi, nitagol. Mimi ni mchungaji, nitagol. Mimi ni intercessor, nitagol. Mimi ni evangelist, nitagol. Mimi.